Kwenye vitabu vya manabii lilikuwa ni neno Bwana asema hivi. Manake Petro alipoingia karibu na aliposogea karibu na maiti, Bwana alisikia kilio cha wanaomwombea, akaliweka neno kwenye kinywa cha Mtume Petro atamke kuhusu yule mfu. Hallelujah, glory. Mbingu zimekuhurumia na Mungu anajua umeteseka kiasi gani. Amenipa neno kwa ajili yako. Nikisema iwe hivi kwako, itakuwa kwa ghafla, kwa sababu ninachosema ni Bwana asema hivi. Wanaweza kuwa watu wamesema mengi juu yako. Walisema usiolewe na umejikuta uolewe. Wamesema hautazaa, unajikuta tumbo lako limefungwa. Walisema hautafanikiwa, mambo yako ni magumu. Walisema watu wabaya juu yako, maneno yao yakawa ni zaidi neno la Bwana. Mungu amenipa neno la kuyafuta kila maneno uliowahi kunenewa kwenye maisha yako, ili uanze kuziona baraka za Jehova. Nitasema neno litatimia kwenye maisha yako, halitazuiliwa. So mimi ni nabii wa Mungu, ni nabii wa Mungu. Hata kama wachawi wa Dodoma wamejipanga kwa maelfu, wataanguka, kwa sababu hawawezi kumloga mtu ambaye amebeba neno la Bwana. Nataka ujaribu kuwazia hicho. Mungu ni neno. Yesu na neno ni mmoja. Ukisikia neno Yesu, maana yake neno sawa sawa Mungu, yani Roho. Kisha maandiko yanasema maneno haya ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Mungu aliumba mbingu na nchi kwa neno lake. Lazima utaumbika upya. Maisha yako yataumbika upya. Familia yako itaumbika upya. Ni jioni njema ya mambo mapya kwenye maisha yako. Hautaonewa tena. Naona kitu isiyo cha kawaida juu yangu. Roho Bwana yu juu yangu. Bwana amenitia mafuta nitangaze habari njema juu yako. Ukisoma Biblia kitabu cha Isaya, Biblia inasema Bwana, Isaya 61 anasema Bwana amenitia mafuta ili niwatangazie wafungwa habari ya kufunguliwa kwao. Hasemi niwafungue, anasema niwatangazie. Kusema kutatoa kifungo juu yako. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Mungu ni neno. Sasa twende mbele nilipotaka nikupeleke kuhusu imani. Imani, Biblia inasema chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Okay. Kwa lugha ya kisasa tunasema imani ya kimungu ina chanzo, na chanzo chake kinatokana na mtu aliyesikia neno la Kristo kuhusu anachoamini. Umeelewa?
Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Kristo. Maana yake kusema hivyo ni kusema imani ina chanzo, na chanzo hicho kinatokana na mtu aliyesikia neno la Kristo kuhusu anachoamini. Nikupe mfano. Biblia inasema mtahamisha milima, si ndio? Kwa imani. Wangapi wanaamini inawezekana? Okay, kama mnajua inawezekana kuhamisha mlima, naomba kwa imani yenu, changanyeni imani zenu, muhamishe hii mimbali. Nyosha mkono, hamisha, isogee hata kidogo. Zero. Mnaweza kuhamisha mlima, lakini hamwezi kuhamisha kipi kikubwa? Wangapi wanaamini mlima unaweza kuhama kwa imani? Mmeacha kuamini? Mnaamini? Changanyeni imani yenu, muhamishe angalau hii meza. Hamwezi. Kwa hivyo nachotaka, nataka niondoe ule ulokole wa kuimba kwaya, ulokole wa ngonjera. Hodi hodi twaingia, yote yanawezekana. Tutazikana, kufa na kuzikana. Watu wazima mnaimba ngonjera na Mungu hamna. Tunataka kanisa liwe na uwezo wa Jehova. Shetani akituona aogope, majini akituona yaogope, magonjwa akikuona yaogope. Sema ye! Ana nikuonyeshe namna gani unaweza kuhamisha. Narudi pale. Imani chanzo chake kinatokana na kusikia neno la Bwana kuhusu unachoamini. Maana nini? Kuamini inawezekana hakufanyi iwezekane. Ndio kwa jirani yako. Kuamini inawezekana hakufanyi iwezekane. Ukitaka kujua hivyo, umeamini mangapi? Uliamini atakuoa, alikuacha. Uliamini ukichukua mkopo utalipa, hujalipa. Uliamini utapona, hukupona mpaka umeishia kwenye mitishamba. Bado hujapona. Kwa hiyo kuamini inawezekana, hakufanyi iwezekane, isipokuwa kuamini alichosema Mungu kinawezekana ndio kinachowezekana. Hamjaelewa? Kuamini inawezekana, kufanyi iwezekane. Lakini kuamini alichosema Mungu kinawezekana ndio kunafanya iwezekane. Sasa mtihani ni kumsikia Mungu. Kumsikia Mungu ambako madhehebu ya nyakati za mwisho yamekataa. Yamesema nyakati hizi Mungu hasemi. Yamesema siku hizi hakuna manabii. Mkisikia mtu anajiita nabii, Bwana amemtuma, mjue ni mwongo. Madhehebu yameharibu akili za kanisa kiasi cha kwamba kanisa limepoteza mamlaka yake. Mungu hawezi kufanya muujiza wowote kabla hajawa kwenye neno. Lazima awe neno kwanza ili muujiza utokee. Na hawezi kuwa neno bila kinywa kinachosema alichosema Jehova. Kwa hivyo lazima wawepo watu ambao Mungu ataweka neno ndani yao, alafu watasema, lile neno litatimia. Likitimia wataiambia dunia ni neno la Bwana. Hivyo umeelewa ninachosema? Siku hizi tuna moto wa kuchora ambao hauna impact, hauna effect kwa shetani. Kwa maana gani? Unaenda kanisani, mtu anakuambia tusome Zaburi. Unasoma Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, Sitapungukiwa na kitu. Kando ya malisho ya majani mabichi hunilaza, katika bonde la uvuli wa mauti huniongoza. Baada ya kumaliza kusoma, anasema hili ndilo neno la Bwana, na wote tunasema amen. Ukitoka nje unashikwa na mdeni wako na kupelekwa mahakamani. Umetoka kusema sitapungukiwa, lakini ukitoka unakopa sukari kwa mangi. Huu ni ulokole wa kishamba. Tunataka sisi tukopeshe, tusikope. Tunataka tuwe vichwa, tusiwe mikia. Biblia inasema mtakuwa kichwa, vichwa, hamtakuwa mikia. Mtakopesha wala ninyi hamtakopa. Mtakuwa juu tu wala hamu chini. Sasa watu tukiri maandiko, lakini hatujui namna ya kufika yaliposema tufike, kwa sababu tumebeba andiko, tumekataa neno linaloweza kutuongoza, kututhibitisha kwenye kile maandiko yamesema. So maandiko ni kiongozi tu, na uongozi wake kuna mahali unaishia kwenye neno, haliendi zaidi. Andiko kazi yake liko kama kibao, linasema njia ni hii. Kufika kunahitaji ufahamu mwingine. Huwezi kwenda mbele ukataka ukiulize kibao, umesema huku mbona sielewi? Kibao umekiacha kiko pale kimesimama. Ndio maana Biblia inasema munayachunguza maandiko wala hamjui uwezo uliomo ndani yake. Kwa hiyo inaonyesha maandiko yenyewe sio uwezo, uwezo umo ndani ya maandiko. Kwa kazi ni kulifunua andiko upate neno ndani yake. Mtu anayebeba andiko bila neno ni sana mtu anayekula pipi ikiwa ndani ya packet. Hawezi kusikia utamu wake. Hamtaki kusema amen? Mgeukie jirani yako mwambie umegoma kusema amen. Neno, andiko ni kitu kilichofunga neno ndani yake, kimefungasha neno ndani yake. Mafarisayo walilisoma andiko, walisoma Torati ya Musa na waliishika. Walisoma vitabu vya manabii, walisoma mahali palipoandikwa atazaliwa mtoto mwanamume, jina lake ataitwa Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi, na atakuwa baba wa milele na ni mfalme wa amani. Walisoma kila siku kwenye misa zao, masinagogini, walishika hilo. Sasa kumbe andiko lina mwisho wake, kuna mahali linaishia, kinazaliwa ambacho andiko lilikiandika. Sasa Yesu amekuja, andiko limepitwa na wakati wake, sasa ni neno linaishi. Wakasema hatukujui. Yesu akasema ni mimi niliandikiwa haya mnayoyasoma. Wakasema sio wewe. Kwa nini? Njia aliyopita Yesu kuzaliwa ilikuwa ni kinyume na mawazo yao. Kwa sababu Biblia inasema mawazo yenu sio mawazo ya Mungu, na njia zake sio njia zetu. Kwa sababu njia zetu sio zake. Ili ufanikiwe kiungu lazima ujue njia zake, na njia za Mungu huwezi kuzijua, lazima aje Mungu amtume mtu wa Mungu akufunulie njia utakayoiendea. Ndio maana Kornelio alipogoma kuwatii mitume, Bwana akamtokea waziwazi. Biblia inasema malaika Bwana akamtokea Kornelio waziwazi, akamwambia Kornelio, sadaka zako zimefika mbinguni na sala zako, na mimi nimekuja kukuambia umekubaliwa, lakini huwezi kubarikiwa mpaka ukutane na Petro akuambie ya kupasayo kutenda. Hallelujah. Oh, Petro aliitwa ampe maelekezo ambayo malaika hana.
Ukijifanya wa kiroho unamwomba Bwana, akikutokea nyumbani hata kusaidia, atakuelekeza kamuone Nabii Joshua amekuja. Hujasoma? Akina Hezekia mfalme aliomba. Mungu aliposikia maombi ya Hezekia akamtuma Isaya. Mungu haji mwenyewe. Akija mwenyewe huwezi kumjua wewe. Sababu Mungu ni roho. Ili heshima ya manabii endelee kubaki, lazima tuendelee kuheshimu kwamba Mungu ana viumbe anavyovitumia kutuongoza. Hiyo ni kweli. Hezekia mfalme, rais wa nchi, anamlilia Mungu, Mungu anamsikia, lakini hana hadhi ya kuongea na Mungu. Mungu anaenda kwenye chombo chake alichokiumba kwa ajili hiyo. Tatizo watu wengi wanadhani unabii ni cheo au ni matakwa ya mtu. Nabii ni mtu anayezaliwa awe nabii. Ni zaidi ya wito. Unaumbwa uwe nabii, utake usitake, uko hivyo. Ni sana wewe umezaliwa umejikuta uko hivyo. Huwezi kujibadilisha. Kwa hiyo nabii anazaliwa awe nabii. Manabii wengi Biblia inasema nilikujua tangu tumboni mwa mama yako. Na Yohana anaambiwa nilikujaza roho tangu tumboni mwa mama yako kabla hujaumbika.